Nyerere, baba taifa.
Ndio.
Mwalimu akaenda kwa msajili kusajili chama. Msajili akamwambia, wewe umekuja kusajili chama, una register book ya wanachama, orodha wanachama watano. Mwalimu hana. Unazo kadi? Mwalimu hana kadi.
Mm.
Sasa hii ananihadithia Bi Zainab, mke wa Bwana Ali Sykes. Anasema tulikuwa kipata pale tunasubiri mchana, mara Nyerere kaingia.
Mm.
Ile ukitizama sura yake tu sisi tukajua kama huko mambo yalikuwa mazuri. Vipi? Anasema Waingereza wakataka kusajili chama. Sababu gani? Akasema nimekwenda bila orodha ya wanachama. Sasa Abdu Sykes akasema nitieni mzee Saidi cha mwenyewe. Mzee Saidi cha mwenyewe alipofika akamwambia mzee Saidi cha mwenyewe, register book hii, kadi hii, nenda Rufiji ukatuletee wanachama.
Mm.
Basi wanachama wa mwanzo wa tano walitoka Rufiji. Hiyo ilikuwa mwezi Julai, kufika Novemba chama kimesajiliwa. Bibi Titi Mohamed mimi nimeshazungumza naye uso kwa macho na nilistarehe.
Ah.
Bibi Titi mashallah, anazungumza bwana.
Mm.
Kwanza wewe lazima wewe utanyamaza kimya umsikilize yeye, wewe utataka kutia neno lako, umsikilize yeye anasema nini.
Mm. Na wakati huo akiwa yupo kwenye nafasi gani? Wakati unazungumza naye?
Wakati huo mtu mzima kisha staafu, Bibi Titi yuko nyumbani pale nani Upanga, nyumbani kwake pale.
Mm.
Bi Titi amehutubia mikutano miwili ya tano Mnazi Mmoja, sura ya Mwalimu Nyerere haijui, kwa sababu Mwalimu baada ya kuundwa kwa tano aliondoka kina zake Musoma, na alikaa muda mpaka walimtuma Kambona, eh bwana, kamlete president.
Ndio.
President vipi na huko na chama kina president bwana?
Mm.
Mikutano miwili na Bi Titi, Mungu alimpa fasaha ya mazungumzo, akizungumza unapenda kumsikiliza. Wazungumzaji watatu, wazungumzaji watano walikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anapanda jukwani, na nikizungumza jukwaa usiweze kama jukwaa liko wapo Ujamaa ground tunalokwenda tunalofanyia shule yetu, hapana.
Mm.
Hicho unaweza kusema kilikuwa kijukwaa, maana yake ni kijukwaa cha miti kama meza yako hii.
Mm. Kipindi hicho teknolojia bado.
Kipindi hicho hiyo 54 hiyo 55, anapanda Sheikh Suleiman Takadiri, anamjulisha Nyerere kwa hadhira yake, kwa sababu Nyerere wakati huo alikuwa hajulikani, hakuna watu walikuwa hawamjui.
Mm. Mm. Na huyu Takadiri alikuwa nani?
Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee watano.
Ndio.
Alipotoka yeye ndo akaja Sheikh Mzaidi Tulio.
Mm.
Akishamaliza akishuka, anapanda Bi Titi Mohamed, na Bi Titi Mohamed akipanda jukwaani, vile vimbwenga vyake, kwa sababu wao kama kesho wanakuwa na mkutano, walikuwa wanakutana nyumbani kwa Abdu Sykes jioni.
Mm.
Anakuwepo Bi Chiku Binti Saidi Kisusa, anakuwepo Bi Halima Binti Hamisi, anakuwepo Bi Titi mwenyewe, anakuwepo Bi Tatu Binti Mzee na kina mama wengine pale.
Mm. Na hawa kina, kabla tujaendelea, kina Tatu Mzee hawa, kina Bichiku hawa. Eh.
Hao ndio walikuwa kina mama wa mjini. Bi Chiku yeye alikuwa mtu mzima kuwapita wote wale kwa umri wa pita.
Okay. Okay.
Na ukitizama safari ya Nyerere ya kwanza na kwenda Yuno, kuna picha kapigwa na wanawake wanne.
Mm. Mm.
Kwanza hapa Bi Chiku Binti Saidi Kisusa, anakuja Bi Titi Mohamed, huyu mama mwingine sijapata jina lake.
Mm.
Alafu anakuja Lucy Lameck, msichana mdogo kabisa, labda miaka 24 wakati huo.
Ndio.
Akitoka Bi Lucy Lameck ndo anakuja Bi Tatu Binti Mzee, alikuwa shoga mkubwa wa Bi Titi.
Wa Bibi Titi.
Naam, naam, naam. Sasa sijui nimefikia wapi, maana nimekuwa nimeona mingi.
Mm. Pale umeishia pale kwenye mikutano, kabla ya kufanya mkutano wanakutana.
Kwenye mikutano Sasa anapopanda Bi Titi Mohamed wala kina mama washafanya mipango kuwa kesho tunakuja kwenye mkutano kuja kuupa nguvu mkutano.
Mm. Mm.
Walikuwa na sehemu yao maalum wanakaa pale, ndo zinatoka nyimbo zile za kuhamasisha, hongera mwanangu, hongera.
Mm.
Hapo Bi Habit Mafta na Bi Titi Mohamed wenyewe. Wakitoka hiyo sasa, akishashuka Bi Titi Mohamed, akipanda Mwalimu Nyerere, walikuwa na nyimbo yao.
Hiyo haimbiwi mtu yoyote isipokuwa Mwalimu Nyerere.
Na ilikuwa inaimbwa na nani? Hao hao.
Hawao. Mheshimiwa twakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Wanaanza ubeti wa kwanza tu, sasa ule umma mzima unaingia. Wanasema Mwalimu yeye anajiona mgeni mno kutoka Musoma, amekuja Dar es Salaam kapata ndugu watu wenye mpenda. Hizi nyimbo alikuwa hajapata kusikia yeye. Basi anasema kuna kitu kilikuwa kinamkaa hapa, anatamani kulia. Titi.